Inawezekana una mpenzi ambaye hauvutiwi naye au mvuto ule wa mapenzi umepotea kabisa. Umekuwa ni mtu ambaye unatamani mahusiano uyaache, uyakimbie, lakini ukiangalia una watoto, labda umeshatengeneza mahusiano, umeshafunga ndoa. So unasema mimi nitaondokaje kwenye mahusiano ambayo nimeshajicommit na wakati sina mvuto, ule mvuto umepotea. Lakini leo nataka nikwambie kwamba inapotokea ule mvuto wa kimapenzi kwa mpenzi wako umepotea, umeisha, umepungua, kuna kanuni za kufata, kuna mambo ya kufanya, kuna vitu vya kufanya. Kitu cha kwanza ambacho unatakiwa ukifanye ni kujiuliza ni chanzo gani kimesababisha ule mvuto umepotea. Je, tendo la ndoa haliko vizuri? Je, ina maana usafi haupo? Je, tumezoeana kuliko kawaida?